Wanashindwa. If you refer to Exodus chapter 17, na ni vyema tusome hiyo kitabu because inatuonyesha the power of supporting the servants of God. Exodus chapter 17, at this particular time, the Israelites were fighting their common enemy, who are the Amalekites. Amalekites walikuwa wana stress wa Israeli sana. So in chapter 17, verse 12, Biblia inasema Moses, no, wacha tuende tuanze 10. Tuanze 10. Biblia inasema, so Joshua did what Moses had commanded and fought the army of Amalekites. Meanwhile, Moses, Aaron and Hur climbed to the top of a nearby hill. As long as Moses had held up the staff in his hand, the Israelites had the advantage. But whenever he dropped his hand, the Amalekite gained the advantage. Moses' arms soon became so tired, he could no longer hold them up. So Aaron and Hur found a stone for him to sit on. They then stood on each side of Moses, holding up his hands, so his hands held steady until sunset. As a result, Joshua overwhelmed the army of Amalek in battle. Hallelujah. Hii scripture tunaijua. When you are praying for the pastor, you are supporting him. Wakati ule unamsupport, this is now spiritual support. Musa, Amalekite this time walikuwa wamechabulia nini the Israelites. So Moses akapatiana instructions. So Joshua alikuwa kwa uwanja together with the army. But Biblia inatuambia ya kwamba Joshua, Aaron and Hur, they went to a hillside. Yani ni kama walienda kwa mlima. Na Biblia inasema Musa alikuwa amepewa instructions ya kuinua hiyo kijiti chake. And the Bible has told us ya kwamba anytime hiyo kijiti ilikuwa inakaa juu, Amaleki walikuwa wanatandikwa. Lakini Musa sababu alikuwa anachoka mkono, akiinua mkono yake, Israelites wanafanya nini? Wanachaguliwa wakiwa kwa vita. Ujue wako kwa vita, physical vita. Na sasa Bwana akapatia hao watumishi wake a revelation. Musa amechoka kusimama na kuinua fimbo, mikono imechoka, sababu sisi hata kwa worship tunainuaga hivi. After some time tu, hata yule anaongoza akisema inua mkono, tunainua hapa. Lakini tukiambiwa inua mikono hivi, Servants of God. Na ndio wakati ule tumeinua mikono yake juu akiwa kwa vita, ni sababu wachungaji wanakuanga kwa vita 24/7. If you didn't know. Wanakuanga kwa vita 24/7. Na kwa hivyo wakati ule sisi tumelala, wakati ule sisi saa ingine kuna situation imetukumba, huyo mchungaji anakuombea. Wakati ule unasikia kuna kitu inakusumbua, pastor, nataka tuonane. Na sasa kando na hao ya washirika, ako na boma yake ya kuangalia, si ni kweli? Ako na nafasi ya kuombea nchi. So you can see ile burden inakuanga na wachungaji. Na kama hatutawaombea, actually they can also suffer burnout. What is burnout? Mwalimu wa English. Suffering burnout ni wakati ule wewe umechoka sana, hata wewe kibinafsi. Wakati ule umefanya kazi, umefanya, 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 akili inafika pahali na inakataa. Na watu wengine huwa wanagojeka. Watu wengine huwa wanagojeka na hawaelewi ni nini. Unasikia kama mwili wako haiendi sawa, lakini ni akili zako zimechoka na zimefika mwisho. Ndio inaitwa burnout. So even mchungaji are vulnerable to that. They can also suffer burnout. Lakini wakati ule tunawaombea na tunainua mikono yao, Bwana ataendelea kuwapatia ushindi kwa kanisa na pia kwa familia zao. Ni sababu pia familia zao ziko na zile challenges zinakupata wewe kama mama ama bwana, na kwa hivyo pia watoto. And so you can see the greatest challenge that the servants of God are facing, ya kwamba hata anapolala mshirika fulani anampigia simu, anamwambia kwangu kuko hivi, anaacha kwake, anakimbia kwa huyo mchungaji, nini, mshirika. Do you see the trouble that the servants of God go through? Wanapitia mambo mingi sana, na ndio kanisa isimame. Kama mchungaji si muombezi, hiyo kanisa unaona inaenda hivi hivi, na kuna kanisa zimeenda tu hivi zikafungwa. Na hazifungwi ni sababu Bwana hakuwa anapeana kibali ya hiyo kanisa iendelee, lakini ni sababu mchungaji alienda akashindwa somewhere. Mchungaji alishindwa ni sababu ya vile washirika wamemsema, vile washirika wanamdharau, vile washirika wanakosa kumuinua. Huyo mchungaji by the end of the day anakuja anashindwa na safari. So what we need to know is that these servants of God are men like us, na wako na mwili na nyama, wako na mahitaji ile wanahitaji, wako na watoto wanalea, na kwa hivyo ni jukumu yetu sana sana kuwaombea spiritually. Another second point is why we need to pray for them. It's in the book of James chapter 3. Hiyo tutasoma. James chapter 3 verse 1. Biblia inasema, dear brothers and sisters, not many of you should become teachers in the church. For we who teach will be judged more strictly. Are we together? Yeah. Not many of you should become teachers in the church, for we who teach will be judged more strictly. Ni kumaanisha wale watu wako katika madhabahu na wanatumika katika madhabahu, they will be judged more strictly. Why? Because the word of God has been delegated to them by God. Na kile wanaongea, wanaongea kwa niaba ya Kristo. Na kwa hiyo Biblia inasema watajajiwa in a very harsh manner.
Madhabahu.